Na mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview. Jina langu ni Hamza Fumo, nyuma ya kamera ni Brian, na hii leo nimekutana na moja kati ya wachambuzi ambao mimi binafsi huwa nawafuatilia sana na huwa navutiwa na kile wanachokichambua katika mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia EFM radio pale ya EFM. Si mwingine bali ni Bin Kazumari huyu Jemedari Saidi, na namlia muda wake mfupi hapa, maana yuko hai hai kweli kweli. Bwana kaka, kwanza hongera na kaunda suti, umependeza kweli kweli.
Ujanja ujanja wa mjini tena. Hapa mjini ukitaka kuishi ndio hivyo, ujanja ujanja.
Ngapi bila shaka?
Ah, kawaida tu. Kuna jamaa wangu anaitwa Sam yuko Mwenge hapo, hizi ndio shughuli zake. Ana maneno, vipimo vyangu anavyo.
Naam, bila shaka jana ulikuwa Ikulu kaka.
Definitely nilikuwa Ikulu. Sasa unajua shughuli ile
Shughuli ni watu na watu ndio nyie.
shughuli ya rais wa nchi amealika wadau, amewaalika kuwapongeza klabu bingwa ya nchi, timu ambayo imefanya vizuri kwenye msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa. Kwetu sisi level iliyofikia ya kufika finali ya Confederations Cup ni hatua kwetu, kwa sababu tumechukua muda miaka 30 finali ya kwanza timu yetu moja imeshiriki, baadaye ndo nakuja Young Africa. Kwa hiyo kusema kweli miaka 30 nyuma, hebu jaribu kuona Mheshimiwa Rais alikuwa ana ndoto ya kuwa rais, si ndio? Alafu baadaye akiwa yeye rais ndio anakuja kutokea timu nyingine anafanya hivyo. Yeah, kufanya kitu kama kile kitu ya kuwapa moyo, unajua watu waone kwamba wamefanya kitu kikubwa, na unajua ametoa pesa nyingi. Tumemsikia jana naibu waziri pale akisema kwamba pesa takriban milioni 190 za Kitanzania zimetumika kwa pesa za rais kutotoa zawadi zile zilizokuwa anatoa ndugu yangu Msigwa pale, mama ananunua magoli na nini.
Ndio.
Kwa hiyo she did a lot. Kwa hiyo mwisho wa siku that was great ya to kuwapongeza Young Africa. Aidha unawapenda au wapendi, lakini wamefanya vizuri.
Naam, baada ya miaka 30 bila shaka ni umri wa mtu mzima huo. Nilikuwa nasikiliza pale katika mahojiano yako ukasema Simba Sports Club ilichukua miaka kama 55 hivi.
Miaka 57 ya tangu kuundwa kwa Simba 1936. Young Africa ameanza 35, sio? Ikawachukua miaka 57 wakafika finali. Then hapo kote Yanga wame struggle since 1935 mpaka sasa hivi ni miaka 88.
Kikongwe.
Watu washakufa, wamepotea brother. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo nchi imeshuhudia kwa kipindi cha miaka 88, nchi imeshuhudia finali mbili. Imagine.
Kazi ipo.
Lakini pia kama nchi tunatakiwa kutafakari. Why? Hapana. Tunapaswa kufanya kitu. Sisi sio nchi ambayo ni ya kusemaje, yani kipole pole.
Sio wanyonge.
Yes, we want to wake up kwa sababu mpira umechange, na sisi sasa hivi kwa uwezo wetu wa kuwa kwenye ligi tano bora, kwa uwezo wetu wa kuwa timu kama Simba, timu kama Young Africa ambazo zinaweza kufika finali. Simba imecheza misimu mitano hapo wamekuwa bora, wamecheza nusu finali, robo finali 4. Sio? Bado sisi tunaingiza timu 4 4 kwenye mashindano. Tunatakiwa tucheze finali bwana, hata kwa kurudia. Sio? Next season tunatakiwa tuwe na finali. Yanga wapo kule tena, Simba wako kule tena, and maybe Singida watakuwepo na Azam, sio? Tujipange, and it should not be Simba na Yanga tu. Why not? Kwa sababu zamani huko Zanzibar kulikuwa na timu nafikiri si asahau. Ilicheza robo finali nafikiri ni Sushangani, si Mlandege. Kuna timu pale tena ilikuwa na Mzee Madadi. Wamewahi kucheza robo finali pia.
Mimi kama nilivyokuambia huwa ni mpenzi mkubwa sana, huwa nakufuatilia na hata mara ya mwisho wakati nakuja EFM nilikupigia simu siku moja nikakwambia bwana nakusikiliza bwana kupitia redioni. Nilikusikia ulikuwa unasema kwamba wakati rais wa Young Africans anaingia pale Privaldinho akasema bwana Bin Kazumari simama, piga makofi, rais wa Young Africans anaingia. Hii ilikuja kuwaje?
Kijana wangu Priva, kijana wangu, watoto wa bana, wadogo zetu. Alikuwa anataka anajaribu bahati yake. Unaona eh? Mimi nilikuwa nimekaa na Salama Jabiri, mshikaji wetu wa siku nyingi sana Salama. Unajua tumekaa naye a long time Makongo pale. 1999 2000 tulikuwa naye Makongo pale. Na kina Bon Pawasa, kina Kidau, watu wengi kina Ngawina.
Ndilia hiyo.
Yeah, she was still young wakati huo, unajua Salama, watu hawamjui. Sasa Yeye anafikiri tumemjua jana sisi kwa sababu ameanza kusikika redioni au anafanya mikasi, sio anafanya nini. No, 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 no. Long, long ago ni amekuwa mshikaji mwana, unajua. Sasa jana tumekutana naye pale. Ah, Jimmy vipi na nini, tutapiga story, akainuka. Sasa Priva yeye alikuwa yuko naye kitambo. Sasa akaona mbona kainuka? Bana, mbona wewe umestuka? Nikamwambia tulia dogo wewe. Sio kama tunajuana na huyu, wewe bado uko Rombo. Unaelewa? Basi tukataniana. Ah, basi sasa katika kueleza utani, yeah, it was just a joke. Nafikiri najua tukasikia kama makofi hivi. Ah, president anaingia sasa. Ah, eti tupige, bana, simama bwana bin Kazumari nini? Ah, rais wa Yanga anaingia, nikamwambia umechanganyikiwa ni?
Kijana jaribu kutikisa mbuyu.
Ah, anajaribu bahati, nikamwambia umechanganyikiwa, acha maneno yako bwana. Niachana na mimi.
Yeah.
Kwa hiyo tukataniana, it was just a joke, unajua. People should not take it serious.
Hivi ushawahi kualikwa kwenye event yote ya Young Africans?
Sijawahi, and I think watanialika. Kwani sio maadui. Unajua kupishana mitazamo, kupishana maoni, kupishana mawazo ni kitu cha kawaida kwenye jamii ambayo inataka maendeleo. Hatuwezi kuwa na jamii ambayo watu wote wanafikiri sawa sawa. Hatuwezi. Itakuja kuwa maana yake kuna watu hawafikiri sawa sawa. Yaani kuna watu wanaishi kwa mawazo ya mtu mwingine. Sio?
Hauleti challenge.
Yes, hatupaswi kuwa kwenye jamii ya namna hiyo. Na mtu anayekuchallenge, anayekupa mtazamo tofauti, maana yake anakusaidia pia. So don't take it like huyu anipendi, huyu si nini. Unataka kupendwa, unataka upendweje yani? Wewe mapenzi peleka nyumbani kwako huko na mkeo au na mumeo. Lakini kwenye vitu vya public watu watakuchallenge kwamba hiki sicho. Kwani usingefanya hivi? Kwa nini sio hivi? Hii kumepatia. That's it. Kwa hiyo mtu anaweza kuja na jambo ukasema bana, lakini I think isingekuwa namna hii, lingekuwa hivi, lingekuwa hivi, lingekuwa hivi, lingekuwa hivi. Bwana kupendi sasa, kwa unataka kufanya kununulia nani magari?
Unadhani namna unavyochambua labda inawagusa baadhi ya watu?
Wanaguswa, of course ni habari na habari haiwezi kuwa njema tu peke yake. Inaweza kuwa habari nzuri kwako, mbaya kwa mtu mwingine, mbaya kwa mtu mwingine, nzuri kwako. Ndo inavyokuwa mapokeo pia yanakuwa tofauti, kwa sababu watu tuna uwezo wa kufikiri tofauti tofauti. Pia kuna ustahimilivu pia, binadamu ndo tulivyoumbwa. Mtu mwingine anaweza kustahimili, mwingine hawezi, jambo gumu. Na watu wanapendwa, unajua kwenye maisha pia kuna watu ambao wako delicate, wanapendwa hata kuambiwa kitu, wazungumziwe, kwa tafuta namna ya kuzungumziwa, au unajua wewe bana usifanye fanya hivi, lakini kuna mtu mwingine hana njia hiyo, au akipokea mapokeo ya kwamba bana hili lilitakiwa kuwa hivi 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 hivi, na analipokea, na kuna mtu mwingine kumwambia wewe sio, mbona nikalipia. Mimi I've been a football player, wakati tunacheza mle kiwanjani hakuna mtu mmoja atakwambia kwa kukubembeleza, kwa sababu watu wote damu imechemka na nini, utaambiwa wewe kimbia bwana, washanielewa. Lakini mapokeo saa zingine mnaweza mkatukana mle ndani kwa sababu tu mtu kakwambia kimbia bwana, lakini angekwambia bwana kimbia.
Sasa haiwezekani.
Lakini je, tuna huo muda wa kuambiana mambo hayo? So ni character ya watu, sio na maisha mtu aliyopitia, si ndio? Wengine tumepita sehemu ngumu ngumu kidogo. Kwa hiyo kuna namna nyingine tunataka tukwambie, wewe unataka ubembelezwe, sisi time hiyo hatuna, tunakuambia bwana hii sio sawa sawa, au sio?
Hamna.
Lakini somebody kama anataka kwenda nyuma ya gari hapo, si unaona hapa ni pafupi, angezunguka huku, au sio? Lakini sisi tunakata hapa, tunakwambia bana hapa ndo nyuma ya gari brother, wewe unatakiwa kuwa hapa. Umeshaelewa?
Watu huwa wanakufuatilia kwenye mitandao wa kuona mtu mmoja hivi yuko sure sana. Yaani unachokitoa 100% kama sio 99 kinakuwa ni uhakika. Labda kiharibike mwisho kabisa, lakini information zako zinakuwa za uhakika. Jana Mheshimiwa Rais aliposema kwamba bwana Young Africans, kiongozi wa Young Africans na kijana wetu Feisal, mambo yawe sawa, mweke mambo sawa. Binafsi nilikuwa naangalia kwa sababu ilikuwa narushwa mubashara kupitia Ikulu moja kwa moja. Ulifurahi sana. Najua kwa nia njema kwa sababu wewe ni mdau mkubwa sana wa michezo, lakini ulikuwa mwenye furaha kubwa sana. Pengine ulilipokeaje hii issue ya Mheshimiwa Rais kusema kwamba bwana kamalizaneni na ile furaha yako?
I was happy kusema kweli, furahi sana kwa sababu unajua niwahi kusema siku moja watu hawajui. Mimi sijui Feisal, nimeanza kumjua mimi Feisal akiwa mdogo dogo, amekuja JKU, mimi nikiwa nafanya kazi TFF pale 2017, amekuja pale mdogo anacheza na timu ya under 17 pale, na alikuwa anacheza na Asad Al Juma, Mzanzibari mwenzie alikuwa anacheza under 17 national team. Walikuwa na Gabon akina Jobu hawa, Dick akina Kibwana and the else and the company, sio? Wote walikuwa pale. Ile timu watu hawajui, oh, huko chini kote huko mimi ndo nilikuwa meneja wake.
Kumbe ulikuwa unamjua Feisal tangu uko mdogo.
Feisal, Dickson.
Unajua juzi.
Watu hapo wanajaribu kutugombanisha na vijana hawa, lakini hawa vijana mimi nimegroom. Sisi tumetoka na Shime tumeenda Morogoro. Tumeona baadhi ya vijana, mmoja wapo akiwa Dickson, akiwa na Jamali Masenga na wengine wasema yes, take this, take this, take this, na sio na Kibabage. Sawa, Kibabage kwa anacheza katikati, sio nini, tunasema bwana, hebu mwalimu mzungu amekuja, wewe ukifika hebu sema wewe unacheza fullback. Akawa converted akawa anacheza fullback. Kibabage alikuwa anacheza fullback, sio? Kwa hawa vijana ambao tumelea wenyewe. Sawa, sasa unajua sasa huko juu unakutana na watu wengi, huko wajuzi wengi, huko wewe huyu anakuita mfupi, si sasa sio mimi simuiti mtu mfupi.
Miruzi mingi.
Mimi nasema central defender anatakiwa kuwa A B C D. Oh, anamuita fulani mfupi. Nimewahi kusema hivyo? Sijawahi kumtaja mtu.
Ni nani wewe wanamzungumzia hivyo?
Sio mimi, watajua wenyewe. Sawa. Lakini mimi nataka kusema hawa vijana sisi tumejuana nao huko way back. Huko wanafikiri watu tumekutana nao tu juu juu. Sasa Feisal alikuja akacheza hapa. Sasa nimeangalia mechi mimi, mechi imeisha, Feisal na Asad wanazungumza.
Umri gani kipindi hiko au ilikuwa miaka?
Under 17, under 17, under 17, 2017. Unakumbuka 2017 kulikuwa na under 17 imeenda Gabon.
Yeah, nakumbuka iliandaliwa sana, iliandaliwa sana.
Ilikuwa na Kim na Shime. Yes, sasa ile timu nimezunguka nayo mimi ile.
Ya wakati huo uko TFF pale.
Kwa TFF. Timu ile mimi nimezunguka nayo sana. Sawa, acha ile iliyokuja kucheza 2019. Mimi ndo nilokuwa mtu katika jopo. I was head pale Mwanza. Sawa, tunachagua timu ya under 15 waliokuja kucheza hapa finals za 2019. So I know the boys. Sasa nafikiri mtu labda mimi nimekutana nao tu juu.
Yeah, sure.
Nimechagua kabisa, nimekaa nasema yes, this knows how to play, huyu kuna sababu hizi, sababu hizi na jopo. Mwisho wa siku tunafikia hapo, anasema no no no, huyu hapana, tuchukue huyu hivi. Hao wanacheza leo. Kwa hiyo alikuja pale, wamecheza match, wamemaliza, nikaona wanazungumza. Nikawaita, nikamwambia bana, unaona huyu mwenzio anacheza kwa kukazana sana na nini, na alafu wewe Asad ulikuwa unacheza kirahisi rahisi, washikaji nyinyi wote ndio, lakini mkiwa kiwanjani you have to show it. Sasa hivi ungekuwa unajisifia wewe, lakini mimi kwangu ukiniuliza wewe na huyu, huyu kacheza vizuri. Nawaambia na wa challenge kwa sababu mimi nimecheza pia, sio? Kwa hiyo tukazungumza pale, nikamwambia tu dogo dogo, pambana wewe. Utakuja.
Feisal.
Yes, nikamwambia utakuja kuwa mchezaji wa mpira. I told many many young boys wakati huo just to encourage them kwamba bwana cheza, utakuja kucheza mpira wa nchi. Kwa sababu mimi nimecheza, naujua, si ndio? Bwana kazana, utakuja kucheza mpira wa nchi. So I know the boys wananijua. Even jana nimekutana na Kibwana. Tena nimesema tu wewe, akageuka, ah teacher vipi? Kaja tena naye ndo tuna historia kubwa kabisa. Sasa mtu atasema huyo ampendi, anamchukia, lakini akikosea I'll say it black and white, Kibwana umekosea. Kwa sababu nimeshawahi kumwambia huko kama bwana wewe sikiliza wewe, hii sio. Sasa leo kwa sababu anacheza Yanga au national team?
Wakati kitambo. Sasa kwa mfano ndani Young Africans pale una wachezaji wote ambao unakuwa una manage. Maana kiasi kwa wakati fulani lilitokea ili jambo, najua kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wana manage likawa kidogo lakini akaisha.
Haina maana yoyote kwa sababu hayo ni mambo binafsi, si ndio? Management ya wachezaji ni mambo personal. Mimi kwangu haina maana sana kwa sababu hakuna addition yoyote kwenye maendeleo ya mpira wa nchi, kwa sababu si mimi na wachezaji wangu tu, si ndio? Lakini mimi ningefurahi kama tungekuwa tunazungumza vitu ambavyo vina mchango wa nchi nzima. Kwa hiyo nilikuwa na kumalizia pale kwamba Feisal nimefurahi kwa sababu gani? Nchi inamhitaji Feisal. Sawa, he's still young, bado kijana mdogo tu. Sawa, lakini ana talent, no doubt. Young Africa walikuwa wanahitaji sana mchango wake. Ni hivyo wameingia kwenye mzozo, sawa. Lakini hapa mwisho mwisho, na unajua kwa nini Yanga haikuwa rahisi kumwachia Feisal? Kwa sababu wanajua potential ya kwake, wanajua nini anachoweza kuipa timu, si ndio? Hata ukitafuta wachezaji wa nje wakija, bado Feisal ni katika wachache ambao wanaweza wakapenyeza wakaingia kwenye first 11, sio? Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji wa kaliba hiyo, Huyo sio mchezaji ambaye ungependa wewe kama mpenzi wa michezo, kama mwanamichezo, kama mdau umuone anapotea, uone kipaji chake kinapotea. Unapomwona rais wa nchi analisimamia hilo, yani amelifuatilia, akalijua, akasema hey guys, bila kwenda huko si nje kwenda wapi, si mkamalize jambo la Kitanzania, wachezaji, mchezaji wa Tanzania, timu ya Tanzania, mkamalize Zurich sijui huko sijui, achaneni na hivyo vitu. Can't you guys sit down and discuss? Mwisho mumalize Yanga, hebu malizaneni na huyo mtu. Sasa is either anarudi kucheza kwenye timu au anaondoka kama alivyosema mwenyewe anataka kuondoka, lakini suluhu ipatikane kama ilivyo jina la Mheshimiwa Rais, yaishe ya mambo, dogo arudi kiwanjani. Unajua nimefurahi kitu kingine kwa sababu ni muda sahihi ligi inakwenda kuisha. Kesho kesho kutwa tunafunguliwa usajili. Maana yake Feisal anakuwa huru, si ndio? Next season tunakuwa na Feisal. Rais wa TFF, watu kama wakumsikia, alisema wana mechi na Niger, baada ya mechi na Niger wana mechi ya maamuzi na Algeria, wanakwenda tena Algeria. We need Feisal kwenye timu, sio? Tunaweza kumchukua Feisal akiwa hachezi chezi, anaenda pale mara anadondoka, anafanyaje, mnaanza kumsema, oh, anadondoka, amefungisha timu. Let him play, afanye mazoezi na timu, awe yuko fresh, akacheze, akicheza atuofa vitu vingi vizuri. So napoona Mheshimiwa Rais anaona umuhimu huo, I should be happy bwana. Sio?
Sisi nani kwanza? Kama rais mwenyewe kasema, sisi nani?
Alafu mimi kama mtu wa mpira natakiwa nifurahi, sio? Furahi kuona kwamba rais anathamini mpira, rais anathamini vipaji vya vijana. Nifurahi pia kusikia ndondo ina yani alizungumza kuhusu ndondo kwa sababu kumekuwa na mikwamo mingi na kuhusu ndondo, si ndio? Sasa kama rais anafuatilia ndondo, rais anajua ndondo inaibua vipaji na Yange Yange si iko Zanzibar. Rais anazungumza kuhusu mpira wa vijana huko chini na ndondo, anawazungumza watu wa ndondo kama watu ambao wanatafuta namna ya kuwaunga mkono, si ndio? Mimi nafurahi pia kwa sababu gani? Mimi nimezaliwa Lindi, nimekulia Mtwara na Lindi huko kwetu, lakini nilipofika Dar es Salaam nimepiga sana ndondo. Alage Mbosso tumepiga sana mzee. Hapa tulipo hapo Msasani, sijui wapi wapi kote huko viwanja vinatujua wakati huo.
Mimi wakati huo naanza kuja mjini hapa nilikuwa Mburahati pale. Kama unapafahamu kwa Bubu. Pale kwa kuna kiwanja chetu hivi juu kunapita nyaya za TANESCO, tulikuwa tunakipiga sana.
Ndo sasa kama mtu ametafuta, ametengeneza platform, akawatengeneza vijana wakawa wanacheza sasa rasmi. Zamani sisi kuna mashindano tu ya mtaani mtaani, mechi zimealikwa za vikombe vya mtaani mtaani, sio Masafi, sio nini vinatengenezwa. Sasa somebody ametengeneza rasmi na anatoa milioni 25, sio nini, watu wanagombania hivyo, si ndio? Huyu ametengeneza platform ya vijana kuonyesha vipaji vyao, sio kwamba anaibua, lakini si vipo, viko chini huko. Mbona watu tunasema barafu, si uko wapi kote huko Sumbagala nini, watu wanacheza huko kuanzia chini, alafu wanakuja kwenye platform kubwa ameitengeneza somebody, wanakuja alafu anawariward pia. Na nyinyi mnaonekana pia. Hata sisi wakati tunacheza tungekuta kitu kama hicho, we would be happy. Sasa kwani usifurahi kwamba vijana wanatafutiwa na ni zao zinakuwa leo? Hakuna mtu ambaye anaweza kuizuia tena ndondo kwa sababu anazungumza rais brother, na akizungumza rais shughuli imekwisha.
Ndo final.
Yaani wewe kama hutaki kaa nyumbani kwako lia, lakini ukitoka hapo ndondo inapiga.
Kwa kauli pia ya rais tutegemee ama tutarajie sasa kwamba Feisal mambo yake yatakuwa yamekamilika kabisa.
Hii jambo lishakwisha shehe. Anazungumza rais tena kuna mtu gani atakupinga? Wewe vipi bwana? Shehe, rais ndiyo raia namba moja wa nchi hii. Sio kama unanielewa vizuri wewe. Raia namba moja wa nchi hii ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna mtu mwingine akisema amemaliza. Na unajua pale kulikuwa na kauli mbili. Kauli ya kwanza, hapendezwi na migogoro na wachezaji, kwa hiyo anafurahi kwamba kuona timu ilivyofanikiwa hivi, alafu anagombana na katoto Feisal Salum, hebu hili swala limalizike. Kauli ya pili ilikuwa atahitaji mrejesho.
Hapo ndo kwenye msumari sasa.
Unanielewa?
Maana utazunguka lakini
Kwamba kamalizeni. Malizeni alafu mje mniambie.
tumefikia hapa.
Umeelewa? Sasa wewe unaweza kwenda kusema pale bana, sisi tumeshindwana. Wewe nani? Na akasema njoo nyumbani.
Karibu muda wote.
Mkimaliza njooni nyumbani. Alafu wewe ndio ukamwambie kwamba bana, sisi tumeona bwana kila hatuwezi bwana, twende kasi.
Hatuwezi.
Acha maneno yako.
Acha janja janja.
Wewe tubutu.
Ulishuhudia mchezo wa fainali bila shaka. Young Africans alipata ushindi wa goli 1-0. Bahati mbaya sana kwa sababu nyumbani alipoteza. Nataka kuuliza wewe kwa mtazamo wako, tuliona sabu za kocha Nabi zilikuwa nzuri, tulimuona akiingia Morrison kipindi kile wakati tayari wanaongoza, akaingia kina Aziz Ki. Mimi kwa mtazamo wangu nikasema Kama ingekuwa Feisal hapa yupo, pengine Young Africans ingepata goli. Wewe hili unalionaje?
Feisal, sio mimi, Nabi amesema ana miss Feisal. Kulikuwa na option ya nani acheze kwa namba 10 na nini baada ya kuwa Aucho na makadi yale, sio ambayo hawezi kucheza mechi zote mbili, si ndio? Aliojua hapa akasema nilikuwa na Aziz Ki, mtu akanimpange nani? Hakusina option nyingine. Aliulizwa wakati anakwenda kule kuhusu Feisal akasema he's the best. Mwalimu anasema he's the best. Si ndio? Yule ni bora kwenye Yanga, bora kwenye nchi. Sawa? Hakuna yani namna mchezaji bora anapokuwa hayupo kwenye timu alafu timu isimiss. Timu itamiss tu. Kwa Yanga imemiss Feisal, national team kama itaitwa bila Feisal itamiss pia. Si ndio? That's open. Kwamba mchango wake ulikuwa unahitajika kwenye mpira. Kila mmoja ana kipaji chake, kila mmoja ana karama yake kwenye kucheza na aliojaliwa na Mwenyezi Mungu, si ndio? Lakini mwalimu kazi yake ni kuunganisha vipaji vya watu wote tukutengeneza kitu kimoja concrete. Asipokuwepo huyu nitakuwepo mimi, lakini mimi sio kama huyu, si ndio? Sio kwamba tutacheza pungufu, lakini tutakosa kitu ambacho tumekizoea kutoka kwa mtu. Yanga imecheza mpaka imefika finali, lakini imekosa huduma ya Feisal. Kuna eneo unaona kabisa kwamba Feisal angekuwepo angefanya kitu fulani, hakuwepo. Kwa hiyo Yanga imemiss Feisal. Either unamchukia au unampenda. Hiki sio swala la kubembeleza sasa, unaona eh?
Sio kuzunguka zunguka.
Hili ni swala la fact kwamba wewe huyu unampenda au unamchukia, kwamba lakini huyu ni bora na amekosekana kwenye kikosi. Alafu alikuwa sehemu ya Yanga walimsajili kwenye msimu huu. Kwa hiyo kukosekana kwake lazima kuna athari kwenye club. Yeah.
Hii swala lingine ambalo nimeona likijadiliwa hili ni kuhusiana na viwanja vya Young Africans. Wapo Kaunda pale bila shaka Jangwani kwa wasiofahamu, lakini pia wapo Kigamboni. Nakumbuka nilikuwepo siku hiyo Young Africans wakitembeza bakuli Diamond Jubilee pale mpaka GSM wakati ule, na baadhi ya vigogo wengine wakasema sasa ni wakati wa kuishika Yanga mkono, na Young Africans ikafika hii leo tunapoona imefika. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wakati ule alitoa viwanja, akasema tena alitoa kwa sababu alisema Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete aliwapa Simba kiwanja cha Bunju, basi na mimi nikiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam natoa kiwanja kwa ajili ya Young Africans Kigamboni. Kumekuwa kidogo na maneno maneno kwamba Young Africans kiwanja bado hawajakijenga kwa maana ya viwanja dimba, lakini pia hata Kaunda bado, na jana wameendelea kuomba kiwanja kingine, wameendelea kuomba kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hili wewe unalipokeaje?
Bwana sijui bwana, labda wata clarify, lakini mimi kwangu mimi unahitaji eneo kubwa sana kujenga kiwanja kizuri, na ekari 7 ni eneo zuri, halihitaji kuomba kitu kingine chochote. Si una ekari 7, kwa nini uombe eneo lililofungamana hapa mjini, si ndio? Tuna eneo kubwa kule tumepewa na Paul Christian Makonda miaka 5 imepita. Sawa? Miaka 3, miaka 2 baada ya Yanga kupewa, kukaa na kongamano nafikiri kuchangisha pesa Taifa Stars, Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais. Nafikiri alikuwepo pale, kulikuwepo na watu wanasema sema pale, na Haji akaenda kuomba pale, akaomba eneo kwa ajili ya Simba. Si ndio? Na Makonda wakati anatoa kwenye hiyo kubwa kuliko, nafikiri alisema Mheshimiwa Rais aliyopita wa awamu ya 4 alitoa akiwa Yanga, lakini akawapa Simba. Na yeye ni Simba anawapa Yanga. Katoa ekari 7, TFF ekari 15, TFF wamejenga kule Kigamboni. Si ndio? Sijui wao Yanga ni taasisi, wana malengo yao, wana vitu vyao wanavyofikiria huko. Mimi nimejaribu kuchallenge tu kwamba why tena tunaomba eneo jingine na wakati tuna eneo la kujenga kiwanja sasa na halijatumika, liko vile vile, wanalishambuzi tu sio na nini. Mwaka jana, if I remember, kulikuwa na presentation prototype inatembea namna kiwanja kitakavyokuwa na nini, sehemu za parking wapi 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 Kigamboni, lakini si ndio? Si tujenge Kigamboni? Hiyo ndo challenge inayotoa. Sasa ukisema hivyo watu wanaona wapende, lakini ukweli ni kwamba leo tunaenda Chamazi. Wakati Chamazi kunajengwa, watu walidhani hakuendeki kabisa. Yanga wanaenda kucheza Chamazi, uongo. Simba wanaenda kucheza Chamazi, uongo. Lakini ni watu tu waliamua bwana, tujenge huku kupolini, kwa sababu walipata sehemu kubwa, wametengeneza msikiti pale, si kuna hosteli, si kuna nini. Hivyo ndio klabu ya mpira inavyokuwa. Sasa unaweza kujenga sehemu ambayo imefungamana fungamana, upate matatizo, umepewa eneo kubwa. Kwa nini usijenge hapo kama ni shishu ni kujenga na ni klabu ya mpira na ni swala ni kuwa na kiwanja kizuri kikubwa cha kisasa, si ndio? Si ndio hivyo? Uwanja wa Taifa pale ulijengwa kwa sababu kulikuwa na eneo kubwa zamani pale. Likasema hili linawezekana, linatosha. Sawa? Umejengwa pale. Viwanja vyote vinajengwa namna hiyo. Viwanja vya zamani ndio vimejengwa, vilikuwa vimejengwa katikati katikati huko. Lakini unataka kujenga kiwanja kipya leo.
Tafuta sehemu ambayo iko wazi, ndio wamepewa ekari 7. Nimetoa challenge tu, changamoto kwamba jamani, kweli tunahitaji kujenga? Si kwani kikijengwa kiwanja kule AFCON haichezwi kule? Si vizuri tu? Eneo kubwa, kama ni parking, kama ni hostel, viwanja vidogo vidogo vya kufanya mazoezi utavipata kule kuliko Jangwani, si ndio? Hii ni klabu ya mpira. That's changamoto niliyoitoa. Sasa basi ukishasema hivyo, hey,
Watu wanakuja.
Sijui bwana.